Bwana ni msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali akiwa anaongoza mashabiki wa Simba Sports Club kushangilia kwa ushindi mnono ambao Simba Sports Club wameupata leo hii nchini Misri katika mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya El Qanah ya Misri, timu ambayo inashiriki katika ligi daraja la pili nchini Misri. Bwana, Simba wamepata ushindi mnono na kama tunavyoona mashabiki wamefurahishwa na ushindi huo, ushindi ambao umewafanya Simba kuona namna ambavyo kikosi chao kilivyo, namna ambavyo wachezaji wao ambao wamewasajili msimu huu walivyo, namna ambavyo Okejepha MVP wa Nigeria ameufanya balaa zito, lakini namna ambavyo hutaacha kumzungumzia Joshua Mutale, namna ambavyo hutaacha kumzungumzia Steven Mukwala pamoja na aliyefunga mabao mawili Charles Ahoua. Bwana, mashabiki wameonyeshwa kuridhishwa na kitu ambacho Simba wamekifanya, kiwango kikubwa ambacho Simba wamekionyesha leo katika ardhi ya mafalao Misri.
Wanakuambia kabla sijafika mechi kumalizika, kabla mechi kumalizika au atakuwa na tayari kashafikisha goli 100. Umeona?
Goli 100.
Goli 100 atakuwa tayari kashafikisha kwa kiwango chake.
Yaani huu ni mwanzo tu.
Yaani hiki ni mwanzo tu, na hapo kacheza tu dakika 45. Akicheza dakika zote unafikiri mambo yatakuwaje?
Itakuwaje?
Umeona? Si ndio itakuwa balaa? Ndio maana wanakuambia
Balaa na kama unavyoona ya kwamba mashabiki wameonekana kwamba wamekubali mno uwezo wa Charles Ahoua. Yaani amekuwa wimbo katika gemu ya leo, uwezo ambao umeonyeshwa na MVP huyu katika ligi ya Ivory Coast.
Wanakuambia sio Simba kushinda. Kushinda kwa Okejepha pamoja na Charles Ahoua.
Ahoua.
Sio kushinda tu Charles Ahoua goli 2. Sio tu goli 2 na kupanda mpira na kuwafinya mabeki wote kutupia.
Yaani watu walikuwa wanachezea mpira wanavyotaka.
Yani niliona kuna ile moja ile wanacheza ile kama wanamfinya na wanaiga vile ambavyo namna walivyofanya Charles Ahoua katika mchezo huu wa leo. Nadhani ukiona mashabiki mmoja hivi kama umeona Ahmed Ally alivyokuwa anaongoza anafanya kama vile
Na Ahmed ukimuona hata akiwa hapa anacheza na mashabiki wa Simba, akiwa anaongoza mashabiki wa Simba, unaona anacheza kwa madaha, yani anacheza kwa maringo ya kuamini ya kwamba Simba ya msimu huu ni raha, yani ubaya ubwela, yani raha zimepitiliza kweli kweli. Kwa hiyo hata ukimwona anacheza kwa maringo, yani alinga, yani analinga na Simba yake ya msimu huu. Anakuambia ubaya ubwela, yani unaona kabisa mashabiki wa Simba wameanza kunenepa.
Moja kati ya ngoma zao hapo unaona anakuambia ile ubaya ubwela unaingia mtu mmoja mmoja. Ni sio jambo dogo kumleta sio kati kumchezesha
Na hata sio wa klabu naye pia anaonekana anacheza kweli kweli.
anacheza kweli kweli.
Imani Kajula.
Naam, ni furaha ambayo imekithiri kwa mechi yao ya kwanza, kwa sababu watu walikuwa wanategemea kwamba labda Simba atofanya vizuri au hata kama akishinda basi zimeishia sana goli 2, lakini ameweza au atafungwa kabisa.
Ama atafungwa kabisa kutokana ya kwamba wamesajili wachezaji wengi wapya ambao hawakuwa na muunganiko mzuri tokea hapo mwanzoni. Kwa hiyo kulikuwa na wasiwasi kidogo kwamba Simba kwa usajili ambao wameufanya pengine katika mechi hizi za mwanzoni kabisa za kujipima huenda haitakuja kupata matokeo mazuri. Na wengi walikuwa na mashaka zaidi. Ukumbuke Simba mbele yao wana Simba Day, lakini mchezo pia mwingine huo tunaweza kusema kwamba kujipima. Lakini pia tarehe 8 anaenda kukutana na mtani wake Young Africans. Moja kati ya timu ambayo ukiangalia kikosi chao hawakukivunja kama ambavyo wamefanya Simba.
Fanya
Yaani wamefanya maboresho machache mno. Ukiangalia kaingia Chama, Dube, kaingia Obuye, lakini ukiangalia kaingia Baleke. Kwa hiyo unaweza ukasema ya kwamba Yanga wao bado wana muunganiko ule ambao walitoka nao katika ligi ya msimu uliomalizika. Kwa hiyo wengi walikuwa na mashaka Simba na Yanga tarehe 8, pengine Simba itaenda kurudia yale yale ambayo yalimalizika katika msimu uliopita. Pengine watu waenda kushuhudia idadi kubwa ya magoli kama ambayo Simba ilifungwa katika msimu uliomalizika. Lakini kwa hiki ambacho kimeonekana leo na mpaka unaona mashabiki wa Simba wana furaha, basi kuna kitu ambacho watu wa Simba wamekiona katika Simba mpya hii ambayo inakwenda katika mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Young Africans.
Nadhani tumeona msimu umemalizika baada ya Simba na Yanga Kulikuwa na changamoto sana kubwa sana ya upatikanaji wa goli, kulikuwa hamna real striker ambaye anaweza kushinda, hata kama wachezaji wenyewe wa pembeni pembeni na viungo walivyokuwa wanashinda, walikuwa wanashinda kama bahati hivi, lakini sio magoli ya mipango. Lakini tukiangalia the teamwork inavyocheza Simba mpaka wanaenda kuscore goli, unajua kabisa ni sasa hivi Simba wanatoka sehemu fulani wanaenda sehemu fulani kutafuta kitu fulani kwa ajili ya manufaa ya timu, na wanajua hapa sasa hivi tunabidi tukabe, hapa sasa hivi tunabidi tushambulie, hapa sasa hivi tunabidi tupige pasi, tu relax, kupozesha mwili, ili mradi kuwaita wapinzani wetu waweze kuja. Nadhani Ahmed Ally alikwambia kabisa kwamba yule mtoto Okejepha ni hatari, yani anakaba ni mpaka nini.
Hatari alisema
Nadhani leo tumeweza kumuona, nimefarijika sana kumuona Okejepha. Kuna muda hivi anakwambia kwamba anamwachia, hebu kaba hiyo, yeye kashatangulia mbele, anaenda naye kushambulia. Kwa hiyo unaona kabisa timu inaenda kwa vipindi. Sasa hivi inabidi ishambulie, sasa hivi inabidi ikabe, sasa hivi inabidi itulie na mpira kwa ajili ya kuwavuta wapinzani, kwa ajili ya kuscore magoli mengi zaidi. Kwa hiyo mimi ni msifu sana kocha Fadlu Davids kwa kutengeneza kikosi kwa muda mfupi sana, kwa sababu wachezaji sana wengi wapya wameletewa, lakini huenda labda kwa sababu kama alivyoweza kuzungumza na viongozi mbalimbali kwamba amehusika namna moja au nyingine kwa ajili ya kuita wachezaji hao ambao sasa hivi wapo ndani ya Simba.
sana na wanaonyesha makali yao,
Na hii nadhani hii kitu kimoja cha ushauri ambao wamezingatia sana hususan maskauti na bodi nzima ya Simba ni namna gani ya kumhusisha kocha katika usajili, ili mradi tusije sisi tusipate lawama, yeye ndo tumpe lawama.
wa msimu,
Kwa hiyo sasa hivi tunabidi tumwangalie kocha na kikosi chake na wachezaji kwa sababu tumeona wamejitahidi sana. Mdhamini amefanya kile kitu ambacho wana Simba wengi walikuwa wanakililia.
wachezaji wa viwango vikubwa mno,
Wachezaji vikubwa mno, ma MVP wameweza kubebwa. Watu walikuwa wanabeza sana. Kwa nini wamechukuliwa ni timu zao zimeshika namba 7, namba 6, yani namba 6 ndio ilikuwa ndio kubwa zaidi, namba 7, namba 8, lakini
wachezaji ngapi hawakuchukua katika timu ambayo labda imechukua ubingwa au nafasi ya pili, ya tatu.
ubingwa naam hivyo. Kwa hiyo ni wapongeze
Lakini hili liliweza kujibiwa kusema kwamba sisi hatukuchukua mchezaji labda akashika labda timu yake imechukua ubingwa au nafasi ya pili. Sisi tumechukua wachezaji bora,
wachezaji bora kwenye ile timu.
pamoja ya kwamba labda timu yake imeshika nafasi ya sita, ya saba, lakini alikuwa mchezaji bora kwenye ligi, sio kwenye timu, kwenye ligi husika ambako alitoka. Kama ukimwangalia Okejepha ni MVP katika ligi ya Nigeria, ukimwangalia Charles Ahoua ni MVP ligi ya Ivory Coast, japokuwa hizo timu zao hazikushika nafasi hizo.
Nadhani ukiangalia katika timu kuna naam.
Joshua Mutale ni MVP naye pia.
Na nadhani ukiangalia katika timu kama msimu fulani hivi msimu fulani hivi tuliona baadhi ya viungo walikuwa ni tegemezi kutokana na yeye mwenyewe anachezesha timu, lakini baada ya kwenda sehemu nyingine anaonekana yeye yani sasa yani ndo star, yani ndo akawa kiwango kinaongezeka zaidi, yani ni jinsi gani kwamba mchezaji mmoja anaweza akaibeba timu nzima, lakini kwa Simba ni watu wako vizuri.
Bwana, mimi nataka tuwaache mashabiki wa enjoy vibe la mashabiki wenzao wakiwa wanashangilia ushindi mnono ambao Simba wameupata leo. Hebu wa enjoy kidogo ile radha ya mashabiki wakiwa wanaimba ubaya ubwela. Ukumbuke ya kwamba kesho kutwa watakuwa wanaanza kuwa wanazindua ile wiki ya Simba Day pale Morogoro. Hebu angalia kidogo vibe hili la mashabiki.